Cha kujifunza ni kwamba unapokuwa askari lazima uwe tayari wakati wowote ule, lazima uwe timamu, lazima uwe kamili kiakili, lakini pia kisaikolojia kwamba upo kazini, uwe uko kwenye uniform, uwe uko na silaha au hauko na silaha, uwe uko kiraia, uwe uko nyumbani kwako, uwe mahala popote pale, lazima uwe askari wakati wote. Na askari ni yule mtu ambaye anaweza kuona viashiria vya jambo baya au uhalifu ukiwa karibu unataka kutokea. Na kama alivyosema IGP, ukijua jambo ni lazima utalii, utakabiliana nalo mapema na kupunguza madhara yanayoweza kutokea. Naamini kabisa IGP, mafundisho yako ni mazuri na mmefundisha vijana wazuri, lakini bado tuendelee kuwajenga vijana wetu katika kuwapa mbinu za kisasa katika kubaini kiashiria cha watu wasio wazuri. Nafikiri kama vijana wetu kama ulivyosema wasingekuwa huruma, basi wangeweza kuwahi, lakini bahati mbaya waliwahiwa. Na niseme tu kwa upande wa wananchi, tukio hili lililotokea halipaswi kukuzwa sana, lakini pia halipaswi kudharauliwa. Serikali kupitia jeshi la polisi italichunguza kwa kina na baadaye kutoa taarifa yake rasmi, taarifa ambayo itatueleza sababu kwa nini ilitokea na tunapendekeza kitu gani kutokana na matukio kama haya. Lakini jambo jingine, mimi niwapongeze sana Watanzania. Wakati tukio likitokea, wengi waliokuwa katika eneo la tukio walikuwa watulivu na walionyesha ushirikiano mkubwa sana na serikali. Tuendelee kuunga mkono na kushirikiana na askari wetu katika kulinda nchi yetu, lakini katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza jukumu lao, ambapo jukumu lao kimsingi kweli ni kutulinda sisi wananchi na mali zetu. Tuwe wepesi wa kutoa taarifa ya watu wenye mwenendo mbaya. Wenzetu kwenye mataifa yaliyoendelea, taarifa za uhalifu zinaweza kutolewa na mtu yoyote, sio lazima awe anatoka kwenye ile familia, kwamba katika ile familia fulani kuna mtu hatari, au namna na makuzi na mwenendo wa tabia ya mtoto wa familia fulani si njema, inaweza ikawa na viashiria vya ubaya siku za karibuni au ubaya siku za baadaye. Kwa hivyo taarifa zile huwa zinasaidia tu. Hata ikitokea kwa mfano unakaa kwenye nyumba ambayo ni unit moja, mmepanga pale, lakini kila siku mtoto analia tu pale, wenzetu wanatoa taarifa kwa polisi au kwa zimamoto au kwa watu fulani ambao wanaweza kuokoa kwamba kuna tukio sio la kawaida linatokea. Kwa hiyo kama alivyosema IGP, tutoe taarifa ya mwenendo ya watoto wetu, mienendo ya wahalifu kadi tunavyoweza. Kama kwenye makundi ya WhatsApp, kwenye makundi mengi mnaweza communicate kwa mambo mengi sana, basi hata matukio kama haya ya watu wenye mwenendo isiyoridhisha, wenye mwenendo ya mashaka, mnaweza mkafanya hivyo na wananchi mkawa mmesaidia jeshi la polisi. Lilipotokea tukio hili, kila mtu alidai kumfahamu Hamza na kila mtu alituma, kiasi kwamba imekuwa rahisi sana kujua ni nani alikuwa anafanya nini na mambo kama haya. Lakini pia hata tabia zake za huko nyuma si ajabu zingekuwa zinaripotiwa kwa staili hiyo hiyo, na wengine ambao hawaripotiwi, ingesaidia sana katika kulifanya jeshi la polisi liweze kutekeleza majukumu yake. Mimi nadhani IGP, tukubali kwamba tumeumia, tumeumizwa, lakini na sisi tunatakiwa sasa tuchukue hatua za awali sana katika kudili na uhalifu na sio kudili na uhalifu kizamani. Mtu mwenendo wake tu ukituambia tushughulike nao, nafikiri sheria zipo na tutahakikisha tutaokoa watu wengi ambao wana haki ya kuishi na wasichezee uhai wao kama ilivyotokea kwa vijana wetu hawa.